Kuja katika hadithi fi sahihain an iddatin min as-sahaba, masahaba wengi, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amekataza kuwaua baadhi ya sampuli fulani ya nyoka. Minha hadith naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an qatl al-jinnani bitashdid an-nun. Naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an qatl al-jinnan. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kuwaua hawa nyoka ambao wanaitwa aljinnan. Aljinnan ni wale nyoka ambao wanapatikana ndani ya nyumba, na hii yatokea sana. Pengine unaweza kufika nyumbani ukakuta nyoka yuko ndani ya nyumba, sehemu yoyote katika nyumba, ni jikoni, ni sitting room, ni chumbani cha kulala, ni kwenye varanda, ni chooni. Almuhimu, yule nyoka unaimkuta ndani ya nyumba, Mtume alayhi salatu wassalam amekataza kuuliwa. Wanaitwa aljinnan. Jinnan katika riwaya nyingine wanaitwa Amir. Amir ni wale wanaokaa ndani ya nyumba, isipokuwa nyoka fulani ambao ukiwakuta ndani ya nyumba vile vile unaruhusiwa kuwaua. Nao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa dhatufiyataini wal abtar, illa dhatufiyataini wal abtar, isipokuwa hawa nyoka wawili ukiwapata nyumbani unaruhusiwa kuwaua. Dhatufiyataini wal abtar. Al abtar ni yule nyoka ambaye hana mkia au mkia wake ni mfupi sana. Sisi tunawaita pili, kule kwetu tunaita pili, au yule anailala anaitwaje yule? Fiha, sio? Mnajua wanyoka? Hamwajui. Na ni sampuli ya nyoka, ni mfupi mwili wake na kikia chake kama amekatwa, utasema hana mkia kabisa, anakuwa mfupi kisha mnono. Huwa ni mpevu, yani kiumri ametangulia, lakini hawi mrefu sana. Unaweza kuwa pengine kama huu, pengine ana umri wa miaka mingi, ni mnene, mkia wake umekatwa, ndio maana akaitwa abtar. Abtar ma quti'a dhanabuhu, ni yule aliyekatwa mkia. Ndio maana katika adhahi, wale wanyama ambao wanachinjwa udhiya, wamekatazwa kuchinja mbuzi ambaye amekatwa mkia, amekatwa mkia, sema al-abtar. Fa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kukata, kumuua huyu al-abtar. Ni nyoka, sampuli ya nyoka ambaye mkia wake ni kama umekatwa, lakini ni maumbile yake, hana mkia. Wa dhattufiyatain, dhattufiyatain ni nyoka ambaye ana mistari miwili juu ya mgongo. Wengine wanasema ni yule mwenye vitone viwili kwenye kichwa, kwenye kisogo chake, yani ni cobra. Kuna wale cobra ambao kwenye kichwa huku utakuta kuna kama vitone viwili vya rangi vya white au vya black nyuma ya kichwa. Anaposimamisha kile kichwa akafurisha ile sumu, utaviona vile vitone nyuma viko wazi. Hawa wawili Mtume sallallahu alaihi wasallam ameruhusu kuuliwa katika hali zozote, hata ukamkuta ndani ya nyumba. Akatoa na ta'lil kwa nini hawa wanauliwa. Anasema fa innahuma yatatabba'ani alhamla, hawa wawili wanaharibu mimba ya wanawake, wanaharibu mimba ya wanawake. Yani mwanamke akija akiingiliwa na hawa ndani ya nyumba akiwa ni mjamzito, basi ule ujauzito wake uharibu. Kivipi uharibu? Shurahu alhadith wanasema lima fihi ma min khasiyya, kuna khususia ambayo fulani ambayo mwenye mimba akiwakuta hawa mimba yake huharibika. Mpaka baadhi ya watu wakajenga itikadi, yani kuna watu kutoka zamani sisi tukiinukia tulikuwa tukiona kwamba wanawake wakiwa na mimba kukitokea nyoka waambia bwana toka usije ukamuona yule nyoka, huenda ukaharibu mimba yako. Sisi tulikuwa tukifikiria ni khurafat, kuna nadhunnu kwamba haya mambo ni mambo ya uzushi tu, lakini fil haqiqa ipo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini si kila nyoka ambaye ana yusqitu alhaml, anaangusha mimba. Ni nyoka hawa waliotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhat tufiyatain, yule mwenye mistari miwili au vitono viwili, au al-abtar, yule ambaye ana mkia wake umekatwa. Kwa hivyo yatatabaani alhaml, as-sahih ni kwamba Mwanamke akiwa kwenye mimba, kwanza wanawake ni viumbe dhaifu, yani anaweza kupatikana kwamba mwiko ndani ya chumba cha kulala, asiweze kulala ndani ya ile nyumba, ndani ya ile room, kwamba mwiko peke yake. Kaifa akiwa ndani ya nyumba kuna nyoka? Kwa hiyo sasa wanawake wana tabia ya hofu. Sasa mjamzito akiwa na hofu, ile hofu yake huweza kumwathiri mpaka yule janini, yule mtoto akiwa ndani ya tumbo. Wa hakadha ndivyo maksudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema yatatabaani alhamla, kwa sababu wao wanafata wale wenye mimba na kuharibu mimba zao. Wakadhalika yatatabaani alain, wanafuatilizia macho, yani wanaweza kukupotezea macho mara moja, ima kwa kurushia sumu yake hasatan kwa kobra, au pengine kuna hasia fulani ukimwangalia yule nyoka macho yako na yake, ulama wanasema macho yako na yake yakija yakikutana yanaweza kukupotezea nuru. Hawa nyoka sampuli mbili. Hii ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusisha kuhusu masala ya nyoka. Na imekuja hadithi nyingine fi sahihi Muslim min hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kisa kirefu katika vita vya Khandaq. Mtume alayhi salatu wassalam walipokuwa wakichimba Khandaq, walikaa zaidi ya siku moja, walikaa masiku pale wanachimba Khandaq. Sasa kukawa kuna bwana mmoja sahabi, kana haditha ahdin bi'urs, alikuwa ni mwanagendi, yani ni mgeni atoka kwenye harusi karibuni. Kwa zile siku nyingi kufanya kazi kuchimba lile Khandaq, akatamani kurudi nyumbani kuonana na bibi yake. Alichoka kukaa mbali, walikuwa ni mwanzo. Akaomba idhini kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia ya Rasulullah, naomba unipe ruhusa nirudi nyumbani, yani mjini, nende nikaonane na ahli. Mtume alayhi salatu wassalam akampa idhini. Alipofika kule nyumbani akamkuta bibi yake amesimama mlangoni kwenye nyumba, hali ya kuwa amevaa zile nguo zake, yani nguo za nyumbani ambazo hazifai kudhihirishwa nje, nikana kwamba kuna kitu kimemtoa kule ndani. Akasimama pale mlangoni na nguo ambazo vazi lile haliruhusiwi kuonekana na mwingine isipokuwa na mume. Yule bwana akafanya ghaira, hadha sahabi akaona ghaira, kwa nini bibi yangu ametoka ndani amekuja kusimama hapa mlangoni? Fa akhadha ar-rumh, akachukua mkuki. Fa arada an yaqtula imra'atah, kataka kumuua bibi yake kwa ile ghaira yake iliyopita mipaka. Kwa nini wewe bibi yangu umekuja kusimama mlangoni? Yule mwanamke akamwambia, usifanye haraka kunipiga mimi, ingia ndani ukaangalie kuna nini huko. Fadakhala ar-rajulu baitahu, yule bwana akaingia nyumbani kwake. Akifika kwenye kitanda firashi anacholala yeye na mke wake, amkuta nyoka mkubwa sana amejitatia juu la kitanda amelala. Yule sahaba akachukua lile mkuki, fakatala, akamchomeka yule nyoka. Anasema yule mwanamke, fala adri, sijui, man mata awalan, sijui ni yupi alikufa mwanzo, ni yule nyoka ama ni mume wangu. Yani wote walikufa, sijui ni yupi alimtangulia mwenzake kufa. Kwa nini alikufa huyu na ilhali yeye ndiye aliyemuua nyoka? Habari hii ilipotokea, masahaba wakamletea Mtume alayhi salatu wassalam, kumwambia ya Rasulullah, huyu ni barobaro mgeni, mwanzo kuoa karibuni, na amekufa kifo ambacho ni cha maajabu fil haqiqa, hatujui sababu. Kwa hivyo tutakuomba ya Rasulullah, muombe Allah dua amrudishe hai, atuelezee mal khabar, kisa ni nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, istaghfiru li akhikum, muombeni istighfar, ashakufa. Akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu bwana alipofika nyumbani alimkuta nyoka juu la kitanda akamuua. Wal hadithu fi sahih al-Bukhari. Mtume alayhi salatu wassalam pale pale aliteremshwa wahi akasema, inna bil madinati jinnin jinniyan au jinnan qad aslamu, hakika Madina kuna majini wamesilimu. Madina kuna majini wamesilimu.
Fa idha raa ahadukum, mmoja wenu atakapomuona nyoka ndani ya nyumba, falyastadhinhu thalathan, na muombe idhni mara tatu au siku tatu. Ahlul ilm wanasema mara tatu au siku tatu. Wal adhhar annahu thalathatu ayyam, siku tatu nampe idhni. Yani utamwambia, imekuja katika mapokezi katika baadhi ya shurahul hadith wanasema, wanamwambia kwamba anshuduka Allah, na kushuhudilisha kwa Allah kama umekuja na shari toka, na kushuhudilisha kwa Allah kama umekuja na shari toka. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa in bada ba'da dhalik, akiwa atabakia baada ya siku tatu na asitoke ndani ya nyumba, faqtuluhu, muweni. Yani kumaanisha huyo ni nyoka wa kawaida. Kwa hivyo katika hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha fiqh adhim kwamba sio kila nyoka ukimuona watakiwa muue. Kuna wale nyoka unawakuta ndani ya nyumba, na ni ndani ya nyumba peke yake, sio msikitini wala sio sokoni, ndani ya nyumba watu wanaoishi. Fala yajuzu qatluhu, haifai kumuua illa ba'da al-istidhan thalathata ayyam, isipokuwa baada ya kumwomba idhini siku tatu. Au wale wawili wanaruhusiwa kuuliwa, dhatufiyataini wa al-abtar, hawa wanaruhusiwa kuuliwa basi na istidhan. Na kuna kalam baina ahli al-ilm, hal hadha al-hukmu am, hii hukmu ni am kwa kila nyoka katika kila mji, ama hii ni hukmu khas kwa ahli al-Madina? Lianna an-nabiy alayhi salatu wassalam alisema inna bil madinati jinnan qad aslamu. Fa kuna kalam nyingi sana katika masala haya. Kwa yule talibu ilmi anayetaka kuyajua arudi kwenye kitabu Tarh at-Tathrib cha al-Hafidh al-Iraqi rahimahullah ta'ala, ameelezea aqwali nyingi sana. Lakini ala ayati hal, Muislamu anatakiwa achukue ihtiyat, achukue ihtiyat, kuwa katika usalama. Usifike nyumbani ukamwona nyoka ukafanya haraka kumpiga. Tumia uslubu aliyotufundisha Mtume alayhi salatu wassalam kwa min ajili ya usalama wako. Kama ni wale wawili dhatu fiyatain wal abtar yajuzu qatluhuma bila shak. Ama wale wengine basi tunatakiwa tuwafanyie istidhan, tuwaombe wakiwa ni wamekuja na shari zao watoke thalathata ayamin, fa in bada ba'da dhalik yuqtalu fa inma huwa shaytan. Hii ndiyo faida ambayo nilikuwa nimependa ili kukamilisha hadithi ambayo tulisoma wiki jana kwamba yafaa kuuliwa nyoka, hatta nafham anna alhaditha laysa ala umumihi wa inma khussa ba'd anwa'i alhayyat, kumehusishwa baadhi ya nyoka ambao hawaruhusiwi kuuliwa.